Mtazamaji, nisaidie kusubscribe na kubonyeza kengele ili matukio mapya yakija yakufikie wewe wa kwanza. Asante. Naam, wapenzi watazamaji, naitwa Smart Mnyaga na leo naenda kukuonesha maajabu ambayo unaweza kufanya na mchele. Mchele watu wanajua ni kitu ambacho unaweza kupika kula tu, ila hapana, una matumizi mengi zaidi ya hayo. Mchele unaweza ukatumia kwa kuhifadhia vitu vyako. Unaweza ukaweka kwenye glass kama hivi unavyoona, na ukautumia kuweka visu na vikawa vimekaa sehemu salama zaidi, tofauti na ungevipangilia sehemu ambayo si mahala pake ya kukaa. Unapohitaji kujua kama chungu chako kimepata moto, kwa wale wadada au mtu yeyote anayepika mambo yale jikoni, maanjumati yale, unaweza ukatumia mchele kama njia moja ya kujua chungu chako kimepata moto au la. Hapana, usitumie mkono wako, tumia mchele kujua kama chungu chako kimepata moto au la. Na unapokuwa jikoni unakuwa unasafisha kitu ni kirefu, kwa mfano chupa ya chai au kwa mfano wa glasi tunaiona hapo iliyokuwa ndefu, kuna sehemu ambazo huwezi kufika, basi mchele utakusaidia. Chukua mchele, weka kiasi cha kiganja chako kidogo tu, chukua mchele, weka sabuni, weka ndani ya ile glasi unaosafisha, basi mchele utakusaidia kinoma noma. Kuna njia nyingine, unapoona vitu vyako ambavyo hujavitumia muda mrefu vimepata kutu na ukawa unahangaika njia gani utatumia ili uweze kuanza kuvitumia tena pale mahala unapohitaji, basi mchele utakusaidia. Chukua kitu ambacho kimepata kutu, chukua mchele, weka kama unavyoona hapo, inategemea na nini ambacho unataka kukisafisha. Kwa kiasi cha mchele ambacho kile kitu chako unachokitaka kusafisha chenye kutu itaingia chote ndani ya mchele, alafu utakuja kunipa majibu. Endapo simu yako imeingia kwenye maji, basi mchele ndo suluhisho, kwani mchele una uwezo kufonza maji yote ndani ya simu, kwani mchele hiyo ndo nature yake. Ukitaka majibu sana, endelea kuangalia na kusubscribe katika channel hii hii ili uweze kupata vitu zaidi vizuri vizuri kama hivi ninavyokuletea. Mtazamaji, nisaidie kusubscribe na kubonyeza kengele ili matukio mapya yakija yakufikie wewe wa kwanza. Asante.